Ikiwa unaumwa jambo lolote kwenye mwili wako, usiyapite maombi haya, yatakusaidia kukupa uponyaji katika shida inayokusumbua kwa jina la Yesu. Naamini kabisa Mungu ataenda kukufungua. Na hata kama haumwi, unaweza ukayasave yakakusaidia wakati ujao, lakini ukaweza kushare na watu wengine ambao wanaumwa wakapata msaada wa kiroho. Si kila ugonjwa ambao unakusumbua ni ugonjwa wa kawaida. Kuna magonjwa mengine ni mapepo tu. Na hata kama ni ugonjwa wa kawaida, bado Yesu ni daktari, Yesu ni mponyaji, Yesu ni tabibu, anaponya, anafungua. Naamini Mungu atakufungua. Haijalishi shida yako imekuwa na nguvu kiasi gani, umeambiwa nini na imedumu kwako kwa muda gani, au inajitokeza kwako kwa kipindi gani. Jambo la msingi kwako unahitaji imani. Nipe tu imani yako niombe na wewe, na hakika Yesu atakufungua hapo hapo ulipo kwa kunisikia tu, kwa kuwa Mungu hana mipaka. Yaani Mungu hazuiliwi na chochote kukufikia hapo. Mimi ninachokifanya ni kuinua imani yako na kuinua ofisi ya udaktari na ofisi ya dawa katika ulimwengu wa roho. Unajua vitu hivi katika ulimwengu wa roho vina ofisi yake, na unapokutana na maombi rasmi kwa ajili ya shida yako, yani maombi yanayohusiana na tatizo lako, basi unaweza kukuta unapata dawa sahihi inahusiana na shida inayokusumbua. Basi ofisi ya maombi, namuomba Mungu ifunguke sasa. Ofisi ya madaktari bingwa wa kiroho, namuomba Mungu ifunguke sasa. Yesu ndiye kiongozi wetu, ataenda kukufungua, ataenda kukuponya. Weka mkono mahali panapokusumbua, alafu kiri maneno haya. Sema, Mungu Baba, nimegusa mahali hapa panaponisumbua, ninatamka uponyaji. Leo hii naenda kupokea uzima. Hii shida inaondoka, ili tatizo linaondoka, lipotee kwa jina la Yesu. Maumivu yote yaondoke, shida yote iondoke. Napokea uzima kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya magonjwa, ninakataa pepo la udhaifu, liniachie kwa jina la Yesu. Kila udhaifu ulio ndani ya mwili wangu leo hii uondoke. Ninaukataa kwa jina la Yesu. Ninaukataa kwa jina la Yesu. Ninapokea uzima kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ishuke ndani yangu, initakase na kuniponya kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, napokea uzima. Maumivu yote yeyuke, shida yote yeyuke katika jina la Yesu. Amen. Nataka nikuombee sasa hapo hapo ulipogusa. Kama ni mahali pana hamahama, basi unaweza ukawa unagusa, unatoa, unaweka mahali pengine. Naamini kwa kugusa kwako ni sawa na mkono ambao nimeuinua hapa umeungana pamoja nawe. Kama nilivyoinua mkono huu, neno la Mungu nasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nami nimeinua mkono huu katika ulimwengu wa roho, ninajiconnect na wewe. Huo mkono wako usio wa kwako, bali ukawe ni mkono ulioungana na huu. Nami najiunganisha na Yesu Kristo kwa mamlaka nilionayo kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipa kibali kwa kizazi hiki, kwa wakati huu. Ninatamka kwa jina la Yesu kama kuhani, ninatamka kwa jina la Yesu kama muombezi, ambapo naingia katika ulimwengu wa roho, naingia kwenye ofisi ya kiroho ya madaktari bingwa, naingia kwenye ofisi ya kiroho ya ghala la dawa zote, ile famasi ya kiroho ambayo inahusika na madawa yote ya uponyaji, inahusika na spare zote za miili ya binadamu. Basi saa hii naachilia ishuke kwako kwa shida yote ambayo inakusumbua, kiungo chochote ambacho kina shida, Yesu akuponye, Yesu akugange, Yesu akufinyange upya, akutakase, akufungue sasa. Na nyonya huo ugonjwa, na nyonya hiyo shida, na itupa mbali na wewe. Na achilia malaika wanahusika na kuleta uzima waingie ndani yako, wakufanyia operation ya kiroho ambayo itaenda kuleta uzima katika mwili wako. Gangwa sasa, ponywa sasa, hilo tatizo likuachie, au maumivu ya kuachie, hiyo shida ikuachie. Yesu akupe kitu kipya, pokea uponyaji. Kama vile maandiko yanavyosema, Yesu alikutana na mtu asiyeona tangu kuzaliwa. Jambo lile alikuweza kuzuia mtu yule kupokea uponyaji. Yesu alitema mate yake chini, akatengeneza tope, akampaka kwenye macho, macho yake akafunguka baada ya kunawa. Nami natamka kwa jina la Yesu, funguliwa sasa, pokea uponyaji, pokea uzima, maumivu yote yaondoke. Toka maumivu, ondoka maumivu, pokea uponyaji, pokea dawa hii, pokea dawa hii, ikuponye papo kwa hapo, ikuponye wakati huu, maumivu ya kuachie. Ewe pepo la maumivu, ewe pepo la mateso, ewe ugonjwa, ondoka, Ondoka. Unanisikia? Wewe ni roho kamili. Baada ya kumaliza kuomba, nataka mtu huyo awe mzima. Nimeamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeamuru, nimeamuru, hakuna kitakachozuia. Wewe ugonjwa unanisikia, ni roho kamili, na kuamuru ondoka. Wewe pepo uliyekaa nyuma ugonjwa huu, na kuamuru achia mtu huyu. Sikia sauti inapopenya, ipenye mpaka kwenye kiungo hicho, ipenye mpaka kwenye eneo hilo. Natamka uponyaji wako, natamka uzima wako, naamuru kwa jina la Yesu, kila msimamizi wa ugonjwa, kila uliyeweka ugonjwa huo, kila ambao unasimama nyuma ugonjwa, na kuamuru wewe ni pepo kamili, toka, muondoke mtu huyu, muachie mtu huyu, na kufukuza kwa jina la Yesu. Sauti kuchome, sauti iunguze, na amuru malaika wa uzima wakuletee uzima. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea muujiza katikati ya maombi haya, ukapokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Inua imani yako, bado kidogo, inua imani yako, inua imani yako, sema napona, napona kwa jina la Yesu, napona kwa jina la Yesu. Utaenda kupokea uponyaji papo kwa hapo, na utamtukuza Mungu. Utatuma message, utasema hakika nimemuona Mungu, hakika nimeona uponyaji, mashambulizi yameondoka, kila ataki iliyotumwa kwako, mashambulizi yaliyotumwa kwako, na amuru ya kuachie, visasi vilivyotumwa kwako, na amuru vikuachie, roho za mapepo zilizotumwa kwako, maumivu ya kichwa, maumivu ya chochote kile kwenye mwili ya kuachie kuanzia sasa. Funguliwa, funguliwa kwenye eneo ulogusa, pokea uzima. Natuma nguvu ya Mungu, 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 ipenye hapo ulipo, ipenye hapo ulipo, iingie mpaka ndani, mpaka kwenye kiini, mpaka kwenye chanzo cha hilo tatizo. Pokea uzima, uwe hai, uwe mzima, uwe mzima. Pokea uzima, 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 pokea uzima kwa jina la Yesu. Natabiri uwe hai, natabiri uponyaji, pokea muujiza. Oh, haleluya, haleluya. Mungu amekukusudia. Pokea muujiza na kugusa kwa mkono wa Mungu, na kugusa kwa mkono wa Mungu. Touch, touch, touch. Biblia inasema kwenye Isaya 59, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Kumbe mkono wa Bwana unaweza kuokoa. Nami naachilia mkono wa Bwana ukuguse. Guswa na nguvu ya Mungu, guswa kwa mkono wa Bwana, pokea uzima. Wewe pepo, toka, toka ugonjwa, toka udhaifu, nimekukemea. Shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Natamka uponyaji. Yesu akufungue, mateso ya kuachie, uwe mzima sasa. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, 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 uzima. Be free in Jesus mighty name. Pokea uzima kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu amekuponya. Rudia maombi haya mara kwa mara, yakamilisha uponyaji wako. Maombi ni dawa. Jaribu kuangalia eneo ambalo lilikuwa linakusumbua na maumivu yaliyokuwepo. Kama bado yako, rudia tena maombi haya. Na kama bado unasikia mashambulizi yanaongezeka, karibu kwa namba ya WhatsApp. Na kama Mungu amekutendea muujiza, unataka unipe ushuhuda, Mungu amefanya nini katikati ya maombi haya, nijulishe nami nimtukuze Mungu. Kama unaweza ukajirekodi, ukaandika au ukajichukua video, kuna kitu Mungu amekutendea, ili watu wengine waone na waweze kusadiki kwamba Mungu ni mponyaji na Mungu anafungua. Mungu akuweke huru, pokea uzima, ukaone muujiza, lile jambo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu, ile shida ambayo ulikuwa umehangaika nayo kwa muda mrefu, yani ukaone matokeo ndani ya muda mchache. Yani ukaseme hakika baada ya kujiunganisha na maombi nimeona ufungulivu katika maisha yangu, nimeona vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kuviona, nimefunguliwa shida ambayo imenitesa kwa muda mrefu. Na iwe kwako kwa shida yoyote ambayo inakusumbua, Yesu akuponye. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu ni mwaminifu kwetu, ambaye ametupa uhai na uzima. Nami nakuombea Mungu aendelee kukuganga na kukuponya. Unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho, karibu kwa njia ya WhatsApp kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Na wewe ambao unatamani upate maombi mengi zaidi, pengine naweza nikawa nahudumia watu wengi, kwa sababu nahudumia watu wengi kwa njia ya WhatsApp. Pengine unahitaji moja kwa moja uendelee kupata vipindi vingine vya kiroho, ingia YouTube, andika maombi ni dawa. Jaribu sasa, jaribu leo. Jaribu tu ingia YouTube kama bado hauja subscribe, ingia YouTube, andika maombi ni dawa. Nitatokea pale muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huyo ndio mimi. Nikitokea pale muombezi Pastor Godwin Ndelwa, jambo la msingi utabonyeza alama ya kusubscribe baada ya kufungua video yote ile. Kuna mahali upande wa kulia nafikiri wameandika subscribe, kwa hasa kwa wale ambao tunatumia lugha ya Kiingereza. Utabonyeza alama hiyo au neno hilo, utakuwa moja kwa moja umekuwa mmoja kati ya wanafamilia. Itatokea kengele, iminye tena ili nikitoa tu basi unataarifiwa. Na wewe ambaye unanifuata kwa njia ya TikTok, basi wewe utaandika maombi ni dawa Tatokea pale mwombezi, tatokea Pastor Godwin Ndelwa, utabonyeza alama ya kufollow au alama ya kujumlisha kwenye picha ya Maombi ni Dawa, na utakuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Utakuwa umefanya vizuri. Muhimu kufahamu na kuzingatia, wale mnaonifuata kwa njia ya TikTok, kuna akaunti ambayo sio ya kwangu, ambayo kuna mtu ambaye nafikiri sio mtu mzuri, lakini anashughulikiwa na mamlaka, alitengeneza akaunti fake ya mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Achana na hiyo. Akaunti yetu ya YouTube ina zaidi ya wanafamilia au followers 80,000, yani kutaona pale kuna 80, nafikiri sasa hivi iko 85 au 84K. Basi hiyo ndio akaunti halisi. Hakikisha akaunti yetu ambayo unainifuata ni ya Pastor Godwin Ndelwa ambayo ina followers zaidi ya watu 80,000.